Kabla tukianza interview unasikia? Kata kwanza hiyo usi nani kwanza nimwambie hapo mimi nimekuelewa, sawa?
Niambie.
Nataka nikupeleka nyumbani kwetu. Kama mnakubali lakini, sawa? Mimi nimekuelewa. Mimi nataka nikutoe hapa kwa Manara. Mwanangu usipandishe hiyo, sawa? Usipandishe, kata kwanza hiyo usinani. Mimi mrembo nimekuelewa kwa kweli. Nataka nikuchukue wangu. Nimekuelewa kabisa. Yani yangu yote. Kwani unakaa kwa Manara na mimi nipo mrembo? Na mimi nipo. Tunaweza tukaongea na Manara nikakuchukua. Niko tayari kwenda kutoa mali kwenu. Sawa?
Ng'ombe wangapi wanatoka?
Unangu usipandishe hiyo. Mwanangu na si unajua tena hata wewe ni mwanaume mwenzangu. Unasikia mrembo, mimi nimekuelewa. Nataka nikupeleke kwetu. Unakubali?
Ng'ombe wangapi wanatoka?
Tutaenda tukaongea sasa na wazazi. Sawa? Na Manara pia nitaongea naye ili sije kawa tusije tukakosana naye. Sawa? Mimi niko tayari. Sawa mrembo? Mrembo mzuri kama wewe jamani. Nimepata toto.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Miss D. Leo bwana nipo na Nyanda Kabundi ambaye aliwahi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video zake ambazo zilisambaa kwenye mtandao wa TikTok, Instagram. Sasa leo kupitia Manara TV tupige naye story nyingi sana. Nadhani amefanya interview nyingi, lakini tutagusia kidogo then tujue mpaka sasa hivi amefika wapi toka mwanzo ambapo amekuja Dar es Salaam, na niliwahi kumsikia anasema ndio mara yake ya kwanza. Nipo naye hapa. Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Poa mzima.
Ni mzima kabisa.
Kwa wale ambao wanakuona kupitia kamera za Manara TV, Nyanda Kabundi ni mtu wa wapi? Una miaka mingapi? Biashara kubwa hasa ambayo unafanya ni ipi?
Mimi naishi Bukombe, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe, kijiji cha Ilalwe.
Ni wapi?
Geita.
Geita, okay.
Ni Geita. Alafu pia mimi ni mkulima na ni mfugaji pia. Na ni mwana sanaa kwa sasa hivi na vitu vitatu.
Na umeoa?
Nimeoa na mke na watoto wawili.
Okay.
Familia.
Miaka?
Na miaka nimezaliwa 2000. 2000 hapo sitakuwa na miaka mingapi? Sasa hivi 30 au 24. Aha, sasa.
Kwa mara ya kwanza kabisa video yako ambayo imetrendi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi waliitumia Instagram. Kile ambacho ulikuwa unakifanya, uliwaza nini? Yaani kuna mtu alikwambia bwana tufanye kitu hiki, au mwenyewe tu ulikaa ukasema ngoja nifanye hiki ambacho nakifanya?
Cha kwanza mimi nimetrend, sijui kama nimetrend. Nimeenda sijui kama nimeenda. Na siku moja nilikuwa nachunga, kuna clip moja nikajirekodi, nikaposti. Mimi mambo ya ma like, ma viewers, ma followers kuwa siyajui. Unaona? Yaani nimetrend, sijui kama baada sasa ya kwanza kutembea ndio nakutana tu, wewe tulikuona bana mzee wa maziwa.
Umetrend.
Nionee wapi hawa? Unaona? Hapo ndo nikajua kumbe watu wameshaanza kunifahamu. Nimekuja kujua kwamba kumbe mimi nimetrend. Ni muda kidogo sana umepita. Mimi nimetrend. Watu kuanza kunitafuta DM, kuniomba namba, watu huyu anaomba namba kuwatumia. Ndo ni tuseme manager wangu ndo amenionyesha njia ya kila kitu.
Umezungumzia ulikuwa unafanya tu kama ni kitu cha kawaida. Ambacho ulikuwa unakifanya ulitegemea kukifikisha hapa ambapo umefika leo?
Hapana, kwanza sikufikiria kama nitakuja kuwa mtu kama hivi. Imenistukiza. Imenishtukiza.
Na nimeona sasa hivi unafanya kazi ya uigizaji, upo na kina Joe Master, upo na kina Ndaro. Connection yako ilikuwaje? Yaani mpaka kukutana na wale watu?
Siku moja nilialikwa kwenye tamasha la watu baki. Watu baki pale tulikutana wachekeshaji wengi sana. Tukaanza kubadilishana na mawazo, tukaanza kufurahiana. Hapo ndo tukaanza kubadilishana namba. Hiyo hiyo siku tulipomaliza kuperform pia kulikuwa kuna tamasha la wana TikTok wote kukutanishwa sehemu. Tulikutana kule wote ndio tukaanzia kujuana hapo.
Ukaanza nao kufanya kazi.
Tukaanza kufanya kazi. Najua ma comedian au mkiwa mnafanya kitu fulani, mkikaa sehemu fulani kwenye maongezi, labda kuna kitu tu lazima hapo mpate. Kwa tukifanya hivi na hivi na hivi inakuwa nzuri sana. Ndio ilianzia hapo.
Umemzungumzia meneja, amekufanya ujue vitu vingi sana. Natamani kujua vitu ambavyo maybe mwanzo ulikuwa vijui, sasa hivi unavijua kupitia meneja yako.
Kimfano kama like kwa sijui, si viewers kwa sijui, DM nilikuwa sijui vitu vingi.
DM, yani mtu akikudm haujui chochote au?
Sijui kama mtu ame DM. Mimi naona nikuposti. Sielewi kila kitu. Sielewi kila kitu. Kwa kweli namshukuru sana. Namshukuru sana na Mungu amenibariki, nimekutana na mtu ambaye ni sahihi sana. Sasa nikikutana na mtu ambaye sio sahihi, ningekuwa tofauti na ningenyanyasika.
Manager ni mtu wa kule au ulivyokuja hapa Dar es Salaam ndo ukamtafuta?
Manager ni mtu wa Mwanza.
Okay.
Manager ni mtu wa Mwanza.
Ulimtafuta au ndo alikutafuta?
Alinitafuta nimfanyie tangazo kipindi hicho niko kijiji. Yaani tuseme yeye ndo mtu wa kwanza kundie, akaniambia bana nakuhitaji uje Mwanza. Mimi hata Mwanza nilikuwa bado sijafika Mwanza mjini.
Okay.
Nikaogopa, Mwanza, nitaenda tukachinjwe. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuja huko. Sababu hapa nafanyaje na zamu yangu ya kuchunga. Akasema bana haina shida. Mimi nilikuwa nataka hiyo hiyo ya kwenye mang'ombe. Nikutumie tangazo ambapo limeandikwa, alafu nitakutumia na hela. Umeona? Nikamwambia kwa hiyo unanitumia shilingi ngapi sasa? Kwa hiyo mimi nitajua hapa na kubalance. Mimi si mtu wa kwanza, sielewi hata huku, kumbe huku kuna hela. Alinitumia kama 300,000. Sikuamini, hivi amenitumia kwa ajili ya hii kazi. Yeye anapata faida gani? Akanipa maelekezo, ongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ni ana ardhi, ni muuzaji wa ardhi, anapima na ardhi. Nikalipiga lile tangazo. Baada ya kulipiga lile tangazo, akaanza kuwa ananipigia simu. Bana nimeuza viwanja vyote. Na kutumia soda, ananitumia soda siku moja sasa ndio akaamua akasema, dogo mimi nataka nikulete Mwanza. Nataka nikulete uje hadi Mwanza kwenye ofisi zangu sasa. Unaona? Baada nikaanza kufikiria na ushauri watu, nikabidi niombe ushauri kwa watu. Wakasema nenda, usiogope. Nikasema jamani, siwezi kwenda kuchinjwa. Mwanza yenyewe ndo naanza kufika mjini. Mwanza yenyewe ndo naanza kufika, magorofa ndo nimeanzia kuyaona Mwanza.
Ukuwahi kuyaona?
Magorofa nilikuwa naona tu ya kawaida, kuna sehemu inaitwa Kahama. Ndio nimeanzia kuona hapo ya mbali mbali, ile ya kati. Magorofa marefu nimeanzia kuyaona Mwanza. Unaona? Akanipigia nikakubali, akanitumia nauli, nikafika hadi pale. Hakuna ogopa. Akaniambia unaona hili gorofa refu hili? Njoo humu kidogo nirudi nyumbani. Baadaye tukakutana naye, bahati nzuri kumbe alikuwa mtu sahihi. Hapo ndo ikaanzia kwenye maongezi akaanza kusema hivi nilikuwa najua unaigiza, kumbe wewe ni mshamba kweli. Unaona, ndo akaanza kunicontrol vitu. Usifanye hivi, hiki kinaitwa kitu fulani, anionyeshe kitu hivi, hiki kinaitwa kitu fulani, hiki kinaitwa kitu fulani. Ndio na nafahamu hivyo taratibu.
Tumezungumzia biashara yako ya ng'ombe na sasa hivi upo Dar es Salaam. Unaweza kugusia, yani unakuwa unaifuatilia au kuna watu ambao umewacha kule wanafanya biashara ambayo mwanzo ulikuwa unaifanya?
Biashara ya ng'ombe, sisi tuna biashara ya ng'ombe, tunanunua yale mang'ombe ambayo yamekonda. Unaona? Mnanunua yale mang'ombe ambayo yamekonda, mnaangalia eneo zuri la nyasi mnapeleka. Nje na hapo kama nyasi zimepungua mnanunua pumba. Unazijua pumba? Mnanunua pumba, mnanunua wale ng'ombe, mnanunua wale ng'ombe, mnanunua 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Mnanunua wale wadogo wadogo, mwisho wake mnawalisha zile pumba. Wananenepa. Ule wa 400,000 unamuuza milioni 3. Unaona? Wa 500,000 unamuuza milioni, yani hivyo hivyo. Sitaenda hivyo.
Kuna ng'ombe ambaye anafika hadi milioni 10.
Yanafika yapo yale mazagamba ya Rwanda. Yanafika. Kuna mbegu moja ya Nyankole. Kuna mbegu moja ya Nyankole. Hadi na zaidi ya hiyo hela.
Zaidi ya milioni 10.
Hadi zaidi hadi na milioni. Kuna siku moja tulikuwa sisi na jirani yetu. Yeye alikuwa na mbegu nzuri sana. Siku moja wakaja Waganda wanaitaka ile mbegu. Unaona? Yeye kila akizalisha kadume kamoja anauza milioni 1. Kamezaliwa, imezaliwa dume anahesabu milioni 1. Watu tunampelekea pale. Jamani sisi tuwai na sisi tuuzie, unaona? Unakasubiria hadi kakue nduna unakachukua. Baadaye Waganda wakaja pale walikuja wakampa ile nzagamba, wakampa milioni 30, akazikataa. Akasema hamna, mimi siwezi kuuza hiyo hela.
Kwa sababu kila ndama inayozaliwa na mimi nahesabu milioni 1. Mtakuwa mmeninyang'anya mtaji. Hapo ndo nimeanzia kuona ng'ombe inataka kununuliwa kwa gharama kubwa, ila kwa gharama kwa milioni 15, 10 kwanza gamba, hiyo inawezekana. Ni kawaida. Ukisikia imenunua ng'ombe tulinunua milioni 10, hata usishangae, kawaida tu.
Kuna biashara ambazo watu wanakuwa wanauza, mfano kwa siku wanaingiza labda milioni 5, milioni 6. Kwenye biashara yako wewe kwa wiki unaingiza kama milioni ngapi hivi? Yaani ukiuza ng'ombe zile kwa wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unaingiza kiasi gani cha pesa?
Cha kwanza sisi biashara yetu haina unani. Yani haina, yani hatutaki ule mzunguko wa kupeleka haraka haraka. Labda kama jirani yako umeona anauza ng'ombe, ana shida ya haraka haraka, unamnunua yule ng'ombe, unamtathmini, bana huyu ng'ombe shilingi ngapi namuuza? Namuuza 600,000. Unaona, unamwambia hamna bana, nikupe 500,000. Unaona, ukifika kule mnadani unauza 800,000, 900,000. Ni kawaida hizo ndio wakati tunafanya kwa mzunguko wa haraka haraka. Kama mtu amepatikana anauza ana shida. Unaona, unaenda pale ukiona ng'ombe na bei nzuri na kulipa unanunua, unauza. Ila sana sana tunanunua hizo stoko kwa miezi mitatu. Mnalisha kwa miezi mitatu, ng'ombe wanakuwa wamenenepa. Yani hapo unapigia budget ya faida hela kubwa. Labda kama una stoko 30, kama una stoko ya ng'ombe 30, unapigia hesabu hii nilinunua 300,000, hii nilinunua 400,000, hii nilinunua hii hivyo, yani unapigia hesabu hadi na ya pumba, tunakuja kuangalia hapa nimetoa milioni ngapi. Faida yenyewe ni uhakika. Unaweza kumshinda hata yule ambaye anadunuliza kila siku.
Kama kiasi gani faida yake?
Inatokana sasa na wewe umetunzaje. Tokana sasa na wewe umetunzaje. Wewe piga hesabu ng'ombe nimemnunua 400,000, alafu nakuja kumuuza milioni 3. Hadi milioni 3 na hela hadi milioni 2 na 500,000.
Umezungumzia mara ya kwanza kwenda Mwanza na ulikuwa unaogopa na vitu kama hivyo. Nataka kujua ile mara ya kwanza sasa kuja Dar es Salaam ilikuwaje reaction yake?
Cha kwanza nilikuwa na furaha nikaiona Dar es Salaam. Nilikuwa na furaha sana. Kusema ukweli, yani kati ya sehemu ambayo nilikuwa hata si, yani sioti kama nitakuja kufika ni Dar. Yani ni vile tu, yani huwazi kama hiyo sehemu kweli nitakujaga nifike. Yani unaweka matamani hadi ile ukiangalia unaona sasa kule nitafikaga. Unaona? Kwa kweli siku ambayo nakuja Dar es Salaam, cha kwanza sikulala. Sikulala kabisa, naona bana tutaachwa na ndege. Nimekomaa. Sikulala kabisa. Haki ya Mungu wallahi, sikulala. Yaani mimi manager nimeenda kumgongea saa 11. Manager kuwa makini sisi tukaachwa na ndege. Unaona, sikulala kabisa na alikuwa furaha kubwa sana. Na nilienjoy sana hiyo siku.
Sasa hivi nakuona upo kwenye event tofauti tofauti. Juzi nilikuwa nakuona na upo na kina Kajala, kina watu tofauti. Kwanza nataka kujua ilikuwaje ukafika kwenye uzinduzi na pia una ukaribu wote na Lamata maybe?
Nilialikwa pale. Walikuwa wanazindua movie yao, kuna muhusika wa pale alinialika, japokuwa siwezi nikamtaja hapa. Ila nilialikwa pale. Ndo tukaanza kukutana sasa kina Kajala, kina Manara, nilikutana na wengi. Tumepiga nao picha bado tu sianza kwa post. Tumefurahiana vitu kama hivyo, kubadilishana mawazo, kutiana moyo. Hiyo ndo mwanzo wa kuonana na wakina Kajala.
Nimeona umeposti umeandika mama mkwe wetu. Kuna mtu amekwambia unazilinda kweli ng'ombe zile mpaka umemposti Kajala?
Yule naweza kusema ni kwa umri wake, maana kuandika ni mama, kwa umri wake kama Mario ameoa mtoto wake, alafu na mimi kwa Mario ni mdogo. Yule naweza kusema sio tu mama mkwe, ni mama kabisa. Kwa ng'ombe hapo ni mama yetu. Jamani tumheshimu. Sio tu mama yetu, ni dada yangu kwa upande mwingine. Maana yule ni Msukuma mwenzetu.
Sasa hivi tunabaki hapa Dar es Salaam tena, hatuwezi kurudi mkoani kwa kazi ambayo unaifanya, kwa sababu unafanya comedy na watu tofauti na kuona yani unafanya vitu vingi sana.
Mna lazima tu nirudi. Lazima nirudi. Lazima nirudi sababu huku Dar es Salaam bado mipangilio sijaiweka sawa.
Nataka nisome kwanza Dar es Salaam ikoje. Hata kama naleta, hata kama nakuja kuwekeza. Najua naenda kuwekeza sehemu gani Dar es Salaam, nakuja kuwekeza nini? Unaona? Lazima nisome kwanza Dar.
Lakini sasa hivi si ushaisoma?
Bado ndo naiangalia hivi.
Utofauti wake upoje? Utofauti wa Dar es Salaam na sehemu ambayo umetoka?
Dar es Salaam ni tuseme si, yani ni mji mkubwa, sio tu mji, ni chaka. Ukiingia yani mwenyewe yani unapiga maruti mpaka unachanganyikiwa. Sehemu kubwa ina watu wengi. Kuna wazungu, nimeona wazungu hivi kama niko Ulaya. Ndicho kitu na hicho pia kinavutia.
Kwenye utofauti wa ulaji, kwa sababu hapa mwanzo tulikuwa tunazungumza before interview, ulikuwa unasema unapata shida ugali, unakunywa chai, yani vitu ambavyo hujavizoea kabisa.
Na force kunywa chai asubuhi na chapati na maharage. Na force hivyo hivyo. Sasa unaenda hotelini asubuhi unauliza, jamani kuna ugali hapa? Hamna ugali, hatuna, tuna supu. Unaona, hata kama unapiga hesabu, hata ugali nikiagiza, jamani ugali wa mjini, ka ugali kamelainika yani kama vile kabichi. Alafu nisikudanganyi, na maziwa ya mjini ni tofauti kabisa na maziwa yetu. Mbali sana.
Tofauti wake?
Yana ladha tofauti na maziwa ya kwetu. Au sio matamu sana. Unakuta mtu ana maziwa matamu sana haya. Hamna bana. Sijaona maziwa matamu mjini.
Tukizungumzia kazi yako sasa, umesema kwamba unafanya comedian. Umefikiria kuingia kwenye uigizaji rasmi kwenye tamthilia tukuone baadaye Nyanda?
Yani hiyo tarajieni kabisa, na hapa na mikakati sasa hivi. Kuna watu pia wamenipa huo ushauri na kuna kikundi nimetengeneza cha uigizaji. Na huku Dar es Salaam nikitoka lazima nitoke na kamera. Huko tukaanze kazi kabisa lazima. Sio tu uigizaji, hata na kuimba sasa hivi naimba.
Unaimba?
Kuna ile nyimbo langu nimeliachia likali kinoma. Linatisha. Sema tu hamjalifuatilia ndo hivyo.
Unaimba kabisa?
Bana kuchana kabisa bongo.
Na naomba nisikie kidogo.
Watu poli sisi si wa shamba, hey, sisi si wa shamba. Watu poli sisi si wa shamba. Kazi wanasema wa mjini eti sisi ni wa shamba. Ukilicheki YouTube ulipo. Kama limetulia.
Msanii gani ambao unapenda sana kufanya naye kazi Nyanda? Mimi nikifanya na huyu bwana hapa naona kabisa kuna level ambazo nimefikia.
Kama msanii ambaye nina level
Au unatamani yani kufanya naye kazi?
yoyote tu atakayekuja. Cha kwanza naweza nikasema mimi kwenye simu yangu sina muziki mmoja.
Muziki wote?
Sina muziki mmoja, na muziki mingi.
Mingi, okay, nilijua una muziki wote.
Maana yake ukiwa na muziki mingi, ujue kila mtu ni kipenzi chako. Yoyote atakayekubali tunalichapa goma. Hata kitaka limix linachafuliwa. Akitaka remix tunalichapa. Yoyote atakayekubali kufanya collab tunapiga.
Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi mbili, tuna kuigiza, tunafanya na music.
Na music. Chana mabongo. Na hapa tena kuna magoma mawili nimeacha yako nani? Yako ofisini yametulia tu.
Bado kuyatoa.
Bado kuyatoa.
Vitu gani hasa ambazo umejifunza kwenye maisha, yani ambapo umetoka mpaka sasa hivi ulipo?
Kitu ambacho nimejifunza, maisha hayazoeleki. Maisha hayazoeleki kabisa. Cha kwanza mimi sikutarajia kufikia hii sekta ambayo niliyopo hadi sasa hivi. Sikuwahi kuota watu ambao nilikuwa nawashabikia na waangalia wachekeshaji wenzangu na tunawafuatilia tunaona kwenye mavideo, lakini leo hii tunakaa tunapangilia nao mipango kama nataka tufanye hiki tufanye hiki. Maisha hayazoeleki.
Na umekufunza vitu vingi.
Nimejifunza vitu vingi sana. Kikubwa tu ni kuheshimu watu.
Na wazazi wametoa baraka zote kabisa.
Nimepewa baraka za wazazi. Pewa baraka za wazazi.
Reaction ya kuambia nakuja Dar es Salaam bwana, wao wenyewe waliipokeaje?
Cha kwanza, siku nakuja Dar es Salaam sikuambia kama ninakuja huku. Ilikuwa ni safari yangu ya kimya kimya. Nikasema hapa kuna mawili. Nikisema naenda Dar naweza nikazuiliwa kwenda. Nataka niende kimya kimya. Asije akasema wewe usiende huko, utaenda ukachinjwe. Naogopa sana kuchinjwa. Unajua ukienda mjini kule cha kwanza ni kuchinjwa, ni kutolewa ngozi.
Moyo wangu anaogopa sana hicho kitu. Nilitoka kimya kimya. Nikaenda nikalala Mwanza, ndio nikaamkia huku Dar es Salaam sasa nikaanza kutupia zile clip za da. Mama yangu siku moja nasafiri ndio akaanza kuona niko wapi. Yeye anajua labda niko kambini huko. Ndio akaanza kupiga simu. Unaenda huko hata kuniambia hamna. Kuwa makini kabisa. Huko umeenda Dar es Salaam. Maneno mengi. Vitu kama mwisho sasa wamezoea tu sasa.
Sasa hivi umezoea.
Wamezoea tu.
Siasa wewe umezoea kabisa.
Dai sijaizoea wewe. Ni ya wachache. Kwanza nakumbuka jana tulienda Kariakoo. Tulienda Kariakoo, tuna wenyeji ambao ni wa humda. Kuna wachekeshaji. Tupo kwenye gari. Tulipofika Kariakoo akaanza kusema funga madirisha, funga madirisha ya gari, funga madirisha ya gari. Maana yake Dar es Salaam haizoeleki. Kama wao wenyewe ambao mimi nimewakuta humo humo wanasema kwamba funga vioo vya gari. Mimi nitaizoeaje mtu akuja na kurudi? Hata kama ingekuwa unazoeaje, wenyeji unaona wanasema funga vioo, funga vioo. Unaacha vioo wazi hapa tuko Kariakoo. Utazoeaje? Huwezi kuzoea. Huwezi kuzoea mjini.
Mipango kazi yako sasa ipoje? Umesema una projects nyingi, kuna mziki unafanya, kuna tamthilia ambayo umesema mwenyewe utaenda kuandaa. Unaenda kuinua sasa vijana ambao wapo kule au kuna unaenda sasa kuwachukua ili mje sasa kujipanga Dar es Salaam kuja kufanya kazi moja kwa moja Dar es Salaam?
Hamna ile tutaifanyia huko huko kwetu. Kuna movie ambayo nataka nipige ya kuonyesha ule uhalisia zaidi wa kijijini. Ambao nilikuwa nikionyesha kitu cha kijijini wanasema bana unaogaje kwenye maji machafu hivyo? Unafanyaje hivi na hivi? Unaogeleaje kwenye bwawa kama hilo? Sasa hivi nataka nifafanue zaidi ili watu wafurahi pia kwa kuona upana zaidi wa hicho kitu.
Kwa hiyo unaenda kushiriki na vijana ambao wapo kule.
Wapo kule, maana ukimuingiza mtu wa mjini ukimwambia hapa anajirusha humo unasema we nani akagombana na mijusi humo? Hawezi. Watu wa kule kule tutaifanya ambao tunaishi maisha hayo. Nitaifanya tu kwa uhalisia wangu mwenyewe.
Bana, lolote la kuambia mashabiki kupitia kamera za Manara TV?
Mashabiki wazidi kusubiri vitu vizuri vinakuja. Wazidi kusubiri kitu kizuri kinakuja, sio tu kitu kizuri na pia na kuna movie ambazo tumefanya na wasanii wakubwa sana wa humu da. Sasa ni muda kisio mrefu mtaanza kuniona kwenye ma movie makubwa makubwa. Tumefanya vitu vikubwa sana humu. Ule muda ambao nimefikia humu nimefanya vitu vikubwa sana na watu wakubwa. Simeona nakutana na watu wakubwa na post na watu wakubwa. Na unajua kuna kitu sasa kinakuja ni kikubwa zaidi ya hapa.
Rangi nyeupe vipi? Si usema
Wewe hizi rangi. Haya ndo mambo yangu sasa haya.
mkoani kuna rangi hizi kweli?
Haya zipo.
Okay, zipo.
Zipo ila sasa da mmezidi jamani, mtaniua. Watu wa Dar es Salaam ni weupe. Yaani napata pressure mpaka sasa nasema jamani watu wa Zani wazuri.
Hela zitaisha.
Kwa kweli kwa hali hii takiwa nijikaze sana, nikaze roho kwa rangi hizi. Kwa Dar es Salaam mmeng'ara jamani, mtaniua mimi. Mtaniua. Ana majuzi kati hapo tulikuwa na kina Mr. Mwanya. Hadi wakaanza kuniambia wewe Msukuma wewe, kuwa makini utakufa na pressure. Kila nikiona amepita mweupe, jamani ona hiyo chuma. Nachanganyikiwa sasa.
Asante sana.
Haya bana, nashukuru sana Manara TV.
Karibu tena.
Asante sana, nashukuru sana. Jamani Manara TV ni hatari. Ogopa, hizi ni za wachache wewe. Baba, hey, jidanganye. Wale ambao mlikuwa mnasema kwamba mimi siwezi kufika kwa Hali Manara, mmelokwa nini? Hana na Manara gete bakosha. Kwa hiyo wantu bakanda yaziwa hana Manara TV. Kwa hiyo endelea kisa kuifuatilia Manara TV. Iki ni cha bakehu. Babe, no shiro. Hey.
Bana, asante sana. Huyu alikuwa Nyanda Kabundi ambaye tumepiga naye story nyingi sana, akazungumzia mwanzo mpaka hapa ambapo amefika. Nadhani umesikia vitu vingi sana ambavyo amezungumza na ana project kubwa ambayo inakuja hivi karibuni. Mashabiki zake amewataka Muendelee kumfuatilia kwenye mitandao ya Instagram, TikTok,
Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, kote huko ni pafu.
Kote huko.
Na maana ya kuongea Kisukuma hapa, kuna watu walianza kusema kwamba huyo sio Msukuma bana.
Okay.
Mambo anayoyafanya sasa anatuchanganya. Nimeongea Kisukuma ili kuwadhibitisha wajue kabisa mimi ni Msukuma kabisa.
OG.
Baba, hey.
Shukrani sana bwana. Mpaka wakati mwingine.
Asante sana.